Saa na dakika ndio zinasubiriwa kabla ya naibu waziri mkuu Uhuru Muigai Kenyatta kumvumbua mwana mpya wa siasa The National Alliance hapo kesho. Safari hii ilianza na ahadi hii aliyotoa katika mkutano wa Gema.
Mnataka Uhuru atuambie chama ni gani?
Baada ya mwezi mmoja turudi hapa, kama tumesikilizana tuambie vile tumesikilizana. Kama hatujasikilizana mnipatie ruhusa siku hiyo niwaambie mwelekeo ni gani.
Atakapopokea bendera ya TNA, Uhuru atakuwa anakunja jamvi la ushirikiano wake na chama cha KANU na pengine kujikwamua kutoka kwa minyororo ya ile dhana kuwa alipewa urithi kisahanini pale alipopokezwa uongozi wa KANU, chama alichohudumu marehemu babake.
Nataja moja kwanza, alafu watafanya na wengine. Na huyo ni huyu mzee Uhuru Kenyatta.
Pengine ni kinaya, kwani ni rais mstaafu Daniel Moi kwa mara nyingine tena alipomrejesha tena Uhuru katika darubini, pale alipoonekana kuashiria kwa Uhuru Kenyatta atupiwe macho kwa sababu uongozi wa Mlima Kenya ulikuwa na pengo baada ya kuondoka kwa Michuki na Karume.
Hasa Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta. Hapo ndio una uongozi unaonekana wakati kama huu.
Ishara kwa Uhuru alikuwa karibu kukitema chama cha KANU zilianza mapema mwezi Januari, na alipotangaza kuwa hatowania wadhifa wowote katika chama cha Jogoo, mkutano wa baraza kuu la chama hicho ukapigilia msumari wa moto sanduku la Uhuru. Na pale kongamano maalum la wajumbe lilipoitishwa, naibu mwenyekiti Gideon Moi akapewa zana za uongozi.
Pahali ambapo tumefika, kengele tayari imepigwa kwa sababu tayari tumeambiwa siku ya uchaguzi.
Ushirikiano wake na muungano wa G7 unasemekana pia ulichangia kwa Uhuru kukitema chama cha KANU. Juhudi zake za kubadilisha jina la KANU kuwa Kenya National Alliance zilipigwa vita. Wachambuzi wanasema Uhuru kujiunga na TNA ni katika lengo hilo la kuvishirikisha vyama vingine katika muungano, vyama ambavyo tayari vina vigogo wenye ushawishi katika maeneo yao.
We are open to that. We are open to pre-election coalitions.
Changamoto hata hivyo ni iwapo TNA itaweza kutongoza vyama vingine kama vile URP ya William Ruto,
UDF Party, hatuna ubaguzi.
UDF ya Musalia Mudavadi na je PNU ya George Saitoti na vile vile basi la Kiraitu PNU Alliance. Munira Mohammed, KTN Leo.